Abe.
Unawaambia nini wale watu wa Mungu au wale wadada na wanandoa wanaokutana wakiwa wana shauku ya kupata mtoto, yani wao bila mtoto ndoa hamna. Wakichelewa kupata mtoto mwaka mmoja, miaka miwili, basi ni ugomvi, ndoa ni hamna, ni kununiana, ugomvi mwanzo mwisho. Unawaambia nini? Kwa sababu wewe mwenyewe ulichelewa kupata mtoto, pamoja na kwamba ndoa yako ilikuwa ya baraka, lakini ulichelewa kupata mtoto. Unawaambia nini watu kama hao?
Nawaambia kwamba waweke tumaini kwa Mungu. Anayetoa watoto ni Mungu, wala sio mwanadamu.
Ndiyo.
Hata kama mmeunganishwa, wanasema wote mko sahihi, mko sawa kabisa, hamna utofauti wowote, hamna matatizo yoyote, Lakini anayeleta watoto ni Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Na isitoshe sasa kuna wengine wale unakuta ametoa mimba nyingi, alafu imefika wakati ameolewa anataka mtoto haraka haraka. Naye unamwambiaje?
Anamwambia huyo atubie mpaka Mungu mwenyewe aamue kumletea mtoto.
Aha, atubie kwanza uovu wake.
Ndiyo.
Maanake asimlazimishe Mungu.
Ndiyo.
Atubie uovu wake na Mungu mwenyewe akiridhia toba yake atampa mtoto.
Ndiyo.
Aha, nakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Nadhani imeeleweka.
Amina.
Amen, amen.